La tataatharu ya Muhammad, usiathiriwe au usiathirike ewe Muhammad. Wala tahzan, wala usijipe huzuni za muda mrefu. Lisanii alladhina yatasabaquna nahwa alkufri, kwa matendo yanayofanywa na watu ambao method ya maisha yao ni kwenye mitindo ya kikafiri kafiri. Ushamwambia jambo kwa kadiri unavyofahamu, hakufahamu, basi mwache. Siku nyingine litakuja jengine, unamfikishia ujumbe kwa kadiri ulivyoelewa, hakureact, wewe mwache. Huwezi kumforce huyu, lazima aamini. Hili ni chaguo lake na hii ndo njia au ustaarabu alioamua kuishi nao. Wewe kazi yako kufikisha ujumbe tu. Innama anta mundhirun, wewe ni muonyaji tu. Walikulli qaumin hadin, kila kaumu ya watu iliyoletwa hapa duniani imeletewa kiongozi au muongozaji, na wewe unaambiwa uwaelekeze, uwahimize, uwape mawaidha, uwanasihi. Kazi yako kufikisha tu ujumbe. Haya mengine tena hayako katika uwezo wako, huwezi kuwalazimisha waamini. Wayaqauna fihi bisuratin, wanaenda kwenye mambo ya ukafiri kwa hima kubwa. Maisha yao yote yanatawaliwa na mitindo ya kikafiri, wakati wenyewe wanasema ni waumini. Kwa hiyo wasikuumize moyo. Ukishafikisha ujumbe, sema kadiri unavyoweza kuwafahamisha, lakini huna uwezo wa kuwalazimisha au kuwabadilisha. Fikisha tu basi. Ukishafikisha ushafanya kazi yako. Watu hawa wasikusumbue. Minalladhina, katika watu ambao qalu amanna biafwahihim, huwa wanasema kwa midomo yao tumeamini, si Waislamu wenzenu bwana, na sisi tunamuogopa Mungu hivyo hivyo, na hiyo pepo na sisi tunaitaka. Maneno wanasema hivyo mazuri tu, lakini kwenye utendaji hawako sawa, na ukitaka waende sawa hawakubaliani na mawazo yako. Midomo yao inatamka tumeamini, lakini matendo yao yako tofauti na walivyo waumini. Walam tu'min qulubuhum, nyoyo zao hazina hiyo imani. Qalu amanna biafwahihim, wanasema kwa midomo yao tumeamini. Walam tu'min qulubuhum, lakini nyoyo zao hazijaamini, hazina imani. Community iko hivyo, wako watu wamenyoka na wengine wamepinda. Sasa wewe uyajue haya na ujue kuenda nayo. Yani minal munafiqina, usisumbuke kutokana na yanayotendwa na wanafiki. Alladhina, wanafiki ni watu ambao lam yujawizu liman afwahahum, imani haijakiuka midomo yao, yani ipo hapa mdomoni tu, haijakiuka ikenda kwenye viungo vingine. Mdomo unakuwa mwepesi kutamka imani, kusoma aya, kufanya kitu, kutoa visa, mdomo wake mwepesi, lakini imani yake ndo inaishia hapo hapo mdomoni tu. Kwenye implementation huoni chochote. Hali Kiislamu, havai Kiislamu, halali Kiislamu, hana cooperation na Waislamu, lakini mdomo wake unasema yeye Muislamu. Yaquluna bialsinatihim, wanasema maneno kwa ndimi zao tu, ulimi tu unatamka amanna, tumeamini. Wa qulubuhum kafiratun, lakini nyoyo zao ni kafiri. Moyo kafiri, ulimi Muislamu. Ulimi unasema vizuri tu na tabasamu lake zuri tu ukikutana naye, lakini moyoni anayoyapanga dhidi yako we hujui. Anashirikiana na makafiri dhidi yako, lakini akiwa kwako utamuona huyu ni mtu wangu wa karibu. Hawa wasikuumize kichwa, wasikuhuzunishe. Wa minalladhina hadu, pia wasikuumize kichwa wale waliojifanyia dini ya Uyahudi. Dini ya Uyahudi ni man-made, ni ubunifu wa watu. Dini ya Ukristo ni ubunifu wa watu.
Allah hajaleta dini ya Ukristo duniani wala hajaleta dini ya Uyahudi. Ni watu wenyewe wamekaa wakajipangia hivi. Kwa hiyo na hawa watu pia wasikuhuzunishe kwenye wanayoyafanya. Minal yahudi, katika Mayahudi, samauna lilkadhibi. Mayahudi ni watu ambao wana dasturi ya kusikiliza uongo. Hao wenye hiyo dini wanasikiliza sana maagizo ya viongozi wao ambayo yanapingana na kitabu chao wanachosema wanakiamini. Anaweza kuwa anacho kitabu mkononi, hazifahamu hata hizo aya zilizomo kwenye kitabu. Dini yake na amali zake anakwenda kwa mujibu wa maagizo, yuko under remote control. Maagizo anayopewa kwenye nyumba ya ibada ambayo ndo lengo au dira au sera ya watu, anayafanyia kazi, na wala huwa hajui kwamba anapoyafanyia kazi maagizo ya viongozi wa dini anapingana na Allah, kwa sababu wao wanajua wanachokifanya. Lengo lao si kutaka radhi ya Allah, lengo lao ni dunia yao. Kwa hiyo mtaji wao ni hawa waumini wao, wafuasi wao, wanawatumia kwa kuwafikisha kwenye lengo. Wanakuwa watu wanafanywa kama jukwaa tu, watu wanapandia wakafika juu wakakidhi malengo yao, alafu haya majukwaa mwisho wa siku yakaachwa kama yalivyo, kama jukwaa la ujenzi, likishapandisha maghorofa huko juu linavunjwa lote, inabaki nyumba. Kwa hiyo hawa wanasema wameamini, wanafiki walioko ndani ya Uislamu, na hawa watu wa kitabu nao wanasema wameamini, lakini wanasikiliza uongo, hawayasikilizi ya Allah wala hawazijui hizo aya za kitabu cha Allah. Samauna lilkadhibi, siku zote huwa wanasikiliza uongo, sio maneno, sio maagizo sahihi wanayopewa. Utakuta dini inakataza zinaa, lakini wao na viongozi wao wanazini. Kwenye Uislamu pia wako wanaoiga hiyo tabia. Muislamu sasa, hili jambo umekatazwa, inakuelekea wewe kulifanya. Ndo anasema mdomoni nimeamini, moyo wake haujaikubali imani. Kwa hiyo maagizo wanayochukua si maagizo yanayotoka kwa Allah. Samauna lilkadhibi, wanasikiliza uongo. Samauna liqaumin akharin lam yatuka, kwanza wanasikiliza uongo, sio maneno halali kutoka kwa Allah, na wanawasikiliza watu wengine hawakusikilizi weye kiongozi wao au mtume wa Allah. Wanawasikiliza watu wengine ambao hata hao watu wengine hawajaonana na wewe, lam yatuka, hawajaja kwako bado. Kwa hiyo wewe unaweza ukatoa agizo kama kiongozi, kama mtume, lisisikilizwe, likatupiliwa mbali. Lakini mtu mwingine wa ovyo ovyo tu akatoa agizo likachukuliwa kwa bidii kubwa, likaenziwa, likatunzwa na likafanyiwa kazi. Kwa hiyo yale ya haki hayasikilizwi, ya batil ndio yanasikilizwa na yanafanyiwa kazi. Anaambiwa Mtume, walaqad ji'nakum bilhaqi, sisi tumekujieni na haki duniani, walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wenu kule duniani haki mulikuwa mnaichukia. Wataambiwa hivyo watu motoni, tulikuleteni haki duniani mkaikataa. Wengi wenu duniani kwenu kwa muda wote mloishi ile haki ndo mlikuwa mnaichukia. Kwa hiyo inachukiwa haki iliyotoka kwa Allah na wanachukiwa wanayoikubali ile haki. Hii ndo anapewa mchanganuo watu. Samauna lilkadhibi ay hum, watu hawa wa kitabu, mubalighuna fi simai alakadhibi, wana tabia endelevu, wamefikiria hatua kubwa ya kuwa ni wasikivu na watiifu kwa watu wanaosema uongo. Wanazisikiliza kauli za watu waongo na wanazifanyia kazi. Wal abatili, wanasikiliza miongozo batili, miongozo halali ya dini ipo, hawaiheshimu, hawaongozeki kwayo, Lakini wanaongozeka kwa miongozo mingine batili inayotungwa na watu tu wa kawaida ambao wao na Mungu hawaelewani. Kwa hiyo inaweza kuwa ipo sharia hapo kwenye CPA, Criminal Procedure Act, wametunga tu wahuni wahuni hivi, inaitwa ndo sharia hiyo, ndo inafanya kazi mahakamani. Sharia ambayo imetoka mbinguni kwa aliyewaumba watu anawajua, ikatupiliwa mbali na watu wakalazimishwa waidharau na wala wasiitie maanani. Sasa Mtume ndo yupo wakati huo, anaambiwa haya mambo yapo, lakini yasikupe pressure. To kama hivi tupo wote tunaishi, wewe ukiishi na batili yako humdhuru mwenye kushikamana na haki, ijapokuwa yule mwenye kushikamana na haki anakuudhi na unamchukulia hatua, unamdhulumu, unamsingizia kwa sababu ya kufagilia dunia yako. Lakini na huyu naye aliyekuwa akashikamana na haki anapaswa afahamu tu haya mambo yapo, kwa hiyo ajiweke tayari tayari. Anything can happen at any time. Lolote linaweza likakutokezea wakati wowote, lakini likitokezea hili fanya hivi, likitokezea hili fanya hivi. Ndio miongozo tu alopewa Mtume na wanapewa wale ambao wanamfuata Mtume. Wa fi qabuli ma yaftarihi ahbarihim, wa fi qabuli ma yaftarihi ahbaruhum min alkadhibi ala Allah. Hawa watu wanaolaumiwa, anayoambiwa Mtume wasimuhuzunishe. Asema hawa maisha yao yote wanayoishi wanakuwa wanayakubali mambo ya uzushi. Iftiraa ni uzushi, na kuna mambo matatu Allah anayazungumza mara nyingi kwenye Qur'ani katika makosa yanayofanywa na watu wa kitabu. Kwanza ni hiyo tahrif, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, wana tabia ya kuzua, wanazua maneno vichwani mwao, halafu wanakaa kwenye vitabu wanavifanyia editing. Neno hili kwenye aya hii tuliondoshe, tuweke neno fulani badala yake, hii aya isomeke hivi, itakuwa imepungua makali kidogo, halafu upande mwingine tutakuwa tumegain kwenye maslahi yetu ya dunia. Kitabu cha Allah watu wanakitia mkono. Kwa hiyo iftiraa ni uzushi. Uzushi ni kuleta jambo wala halipo, wewe ukalifanya liwepo likawa linatumika. Watu wa kitabu wamefanya kwenye vitabu vya Allah vya Taurati na Injili. Jambo la pili au kosa la pili wamefanya tabdil, wanabadilisha, wanaondoa aya, halafu ili idadi ya aya kwenye sura iwe kamili, wanatunga aya nyingine. Kwa hiyo inabadilishwa aya hii kwa aya hii, au neno hili kwa neno hili. Ni kubadilisha tu neno hili au maneno haya hapa tuyaondoe, tuweke maneno haya badala yake. Kwa hiyo maneno ya Allah yametumika kwa lengo maalum, yamefikisha message maalum. Watu wamejipa ujasiri wa kuyanyofoa, wakaweka maneno mengine kwenye vitabu vya Allah. Kwa hiyo msomaji ambaye yuko carefree, yeye akisoma ajua tu maneno matakatifu ya Bwana. Kumbe Bwana wenyewe anavaa suruali kama yeye na anakwenda chooni, ndo kafanya ujanja ule. Kwa hiyo makosa hayo wanafanya watu wa kitabu. Kosa jingine wanalofanya ni iftira, kuzua. Kwa hiyo wanazua, wanabadilisha, wanarekebisha kwenye kitabu kazi ambayo haikuwahusu. Mtume anaambiwa hawa watu wapo na wanafanya hivyo, lakini wasikupe presha, wasikuhuzunishe. Yasikuhuzunishe mambo wanayoyazua ahbaruhum, wanawachuoni wao, minalkadhibi, katika uongo wanaozua, ala Allahi, kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahrifi kitabihi, halafu kukibadilisha, kukirekebisha kitabu cha Allah kwa kuyaseti maneno yaliyomo ndani yake. Wasikuhuzunishe, wewe waache tu. Wanayemfanyia hivyo anaona na anajua kinachoendelea, na yeye ndo mwenye uwezo wa kuwalipa wanachokifanya. Wewe fanya lako ulilotumwa basi.
Samauna liqaumin akharina lam yatuka, hawa watu ni wasikilizaji wazuri, wafuasi wa hizo dini nyingine. Samauna ni wasikilizaji wazuri, maisha yote wao ni wasikilizaji tena watiifu. Liqaumin akharin, wanawasikiliza watu wengine. Wewe uliyetumwa uwafikishie ujumbe hawakusikilizi, hawakufahamu, lakini ni wasikilizaji wazuri wa maneno ya watu wengine. Lam yatuka, ambao watu wenyewe wewe hawajaja kwako, hujaonana nao bado. Kwa hiyo ya mtume yanatupwa, ya watu wengine tu kwenye vikao vyao maalum, maazimio ya vikao yanatungiwa utaratibu wa kutiwa katika jamii, yakapokelewa na yakafanyiwa kazi. Mubalighuna fi qabuli kalami qaumin, hawa watu wamefikia kiwango cha juu cha kuyakubali maneno ya watu akharina, wengine wasiokuwa na hadhi ya utume, wanayakubali maneno ya watu. Kwa hiyo hata sisi hapa tunaweza tukathamini maneno ya maazimio ya vikao vya Umoja wa Mataifa, hata kama yana madhara kwetu. Lazima mchanje. Kwa mfano, mnachanja, mkichanja mnapata madhara. Nyinyi hamna utaalamu hata wa kuchunguza hiyo chanjo, ingredients zilizomo humu kweli zina faida au hazina. Hata utaalamu wa kuchunguza hilo hamna, mnapewa oda tu. Hii wizara yenu ya afya lazima itumie chanjo hizi, mchanje kila anayezaliwa, chanja chanja. Walichokupikieni watu wenyewe hamjui, na nyewe wenyewe uwerevu wa kufahamu hamna, mnasikiliza tu, mnasikiliza tu. Alafu unalalamika, kuna pipi zinaongeza homoni, kuna hichi, kuna jezi zimeingia na nini, lakini ndo zinaletwa na mnaambiwa mzitumie. Ndo mfano wake kama hivyo. Mnasikiliza kauli za watu wa ovyo zenye madhara, kauli sahihi za Mola wenu aliyeumba hamzikubali, mnazikataa. Yule anayekwambia ulisikilize lake ndiye anayekwambia usisikilize mambo ya dini, usilete udini, hapana kufanya hivi, na wewe unamsikiliza. Wafikum samauna lahum, kati yenu nyinyi waumini wako ambao na nyinyi mnawasikiliza watu wa aina hiyo. Mubalighuna fi qabuli kalami qaumin akharin, wameenda mno katika kukubali maneno ya watu wengine. Lam yahdhuru majlisaka, hawajahudhuria kwenye kikao chako wewe mtume, wakasikiliza maneno ya wahyi uliotumwa uwafikishie. Wanajisemea tu huko wenyewe, wakishusha maagizo yao. Hawa watu wanayasikiliza maagizo ya watu wengine, maagizo ya mtume hawayasikilizi au hawayafahamu, au hata wakiyafahamu wanayapinga. Takaburan wa ifratan fil adawati, hawa wanafanya hivi kwa kibri tu, halafu wamepitiliza mipaka katika uadui wanavyokufanyia wewe mtume wa Mungu uadui. Walbaghdha, halafu wanafundishwa chuki, wanakuchukia wewe uliye kwenye haki unachukiwa, wanapendwa walio kwenye batil. Wahum yahudun, wahum yahudu Khaybar. Kwa mazingira ya kushuka kwa aya walikuwa ni Mayahudi wa Khaybar. Mayahudi wa Khaybar walipofukuzwa Madina pale, wakaenda wakajiimarisha kule Khaybar. Kwa hiyo huko huko wakaendesha vita baridi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maagizo kutoka Khaybar yanafanya kazi mpaka Madina, wakati Madina kuna kiongozi Mtume wa Mungu. Wasamauna lilkadhibi Banu Quraidha, wanasikiliza maneno ya uongo kutoka kwa Mayahudi wa kabila la Banu Quraidha. Banu Quraidha walifukuzwa Madina kwa sababu ya khiana walioifanya na wakakimbilia Khaybar. Khaybar wakaendeleza vita baridi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika Waislamu hao wanaosema wameamini, wako wengine wanawapenda zaidi hawa kuliko wanavyompenda Mtume. Ndio wale walisema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa jamaa hawa Mayahudi wako vizuri, muongozo wao uko sawa kuliko hawa waumini.
Kwa hiyo njia ya Mayahudi ni njia nzuri ya maisha kuliko njia ya Uislamu. Hata Mtume akijua kuwa kuna watu wako hivyo, anaambiwa wasimuhuzunishe sana. Ajue wapo na ajue jinsi ya kudili nao, lakini wasimuhuzunishe mpaka akakosa usingizi. Yuharifuna alkalima, hawa watu wanapotosha maneno, min ba'di mawadhihi, baada ya vile yalivyokusudiwa yalivyowekwa kwenye sentensi. Allah alikuwa anajua anachokifikisha kwenye ujumbe aliompa mtume wake. Wao wanapotosha maagizo yaliyo kwenye kitabu cha Allah. Kwa hiyo Taurati wameipotosha, Injili wameipotosha. Sasa hata hayo majina ya hivyo vitabu hayapo tena. Wayahudi wa sasa hawanayo Taurati, na hao Wakristo wanaosema wanamkubali Bwana Yesu hawanayo Injili sahihi. Wana vitabu tu wenyewe vya ajabu ajabu walivyoshika mikononi, vilivyorekebishwa. Kopi ya mwaka fulani ni tofauti na chapa ya mwaka fulani na tofauti na chapa ya mwaka fulani. Kila ikitoka chapa mpya ya kitabu cha neno la Mungu unakuta inatofautiana na chapa iliyopita, kwa sababu wanafanya amendment kila baada ya muda fulani, kitabu kikubaliane na wanavyotaka wao. Kwa hiyo wanapotosha aya, maneno ya Allah yakatoka kwenye makusudio yake, yani yuzilunahu, wanapotosha maneno ya aya, wayumilunahu, na wanayapindisha kuyalazimisha yaende kwenye maana wanayoikusudia wao. An mawadhihi, inatokana aya na vile ilivyokusudiwa kufikisha ujumbe wake. Kama ilikusudiwa ifikishe ujumbe riba haifai, watakuja kukuta aya inakubali moja kwa moja riba. Innamal bai'u mithlu riba, riba na biashara sawa sawa tu bwana. Kwa hiyo mtu anasema kumbe Mungu mwenyewe kasema riba inafaa, ni kama biashara tu. Biashara unanunua mzigo, ukiuza unaongeza kidogo upate faida. Na riba unakopesha hela yako kwa mtu anafanyia biashara, akija kukulipa akuingizie faida. Ni katika aina za biashara. Wanafanya vitu kama hivyo, wanapotosha aya zinakuja na maana sivyo ilivyokusudiwa. Baada an wadaahu Allahu ta'ala fiha, baada ya Allah kuwa ameyaweka maneno maalum kwenye hizo aya kwa malengo maalum na kwa maana maalum, wao wanazipotosha aya zije kwa maana wanazokusudia wao. Walmuradu tahrifu ahkami llahi, makusudio watu wa kitabu wamepotosha kwenye hukumu za aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wa taghyiriha biahkamin ukhra, wakazipotosha zikaja hukumu nyingine tofauti. Kama jambo lilikuwa limepigwa marufuku ni haramu, basi wanaweka aya isomeke kwamba hili jambo ni halali. Bwana amewapenda, ameamua kurekebisha, kaleta sasa utaratibu mpya, hili jambo linakubalika, ni safi kabisa, na watu wanalichukua wala hawanaoga, Bwana karuhusu. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, hiya hududillahi, hiya hududullahi fi Taurati. Kilichopelekea Allah aseme maneno haya ni zile sharia za Allah. Hadi ni sheria kama hizi tulizosoma hapo juu, anayefanya kosa fulani mpeni adhabu fulani kwenye mahakama zenu, ile ndo hadi. Mnampa hukumu kwa mujibu wa sheria iliyoteremshwa na Allah. Wao wamezirekebisha hizo hukumu. Hiya hududullahi, hizi ni sheria za Allah fi Taurati, zilizokuwemo kwenye kitabu cha Taurati. Ghayyaru rajma biljaldi, wamebadilisha hukumu ya mzinifu kupigwa mawe, wakaleta hukumu ya kwamba mzinifu apigwe fimbo. Watahmim, au kufanyiwa tu taaziri ya adhabu ndogo ndogo. Lile kosa lilikuwa limesomeka lionekanwe na watu kuwa ni kosa kubwa na adabu kubwa ikatolewa, wakalipoza poza mpaka likawa kosa dogo tu la kawaida, ili jambo la kimaumbile. Kwa hiyo watu wanajifanyia tu wenyewe wanavyotaka, wala hawaogopi. Ingebaki katika kitabu cha Allah kama ilivyoteremshwa, Wenye kusoma hicho kitabu nyoyo zao zingefahamu, wangenyooka. Lakini mtu anazini katika nafsi yake anaona zinaa ni jambo la kawaida, limeruhusiwa, wala Allah hana matatizo nalo, ni jambo la kimaumbile. Bibi kutafuta bwana na bwana kutafuta bibi, si lazima kufunga ndoa. Kwa mfano hilo moja, lakini kuna mengi wamerekebisha.